Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Kwa miaka mingi sana, baadhi ya wanamuziki kutoka nchini Tanzania wa hip hop akiwemo Roma Mkatoliki, Nay wa Mitego pamoja na Kala Jeremiah walikuwa wana mlengo wa kimapinduzi kutokana na kushabikia chama cha demokrasia na maendeleo. Lakini Roma Mkatoliki kupitia mtandao wa Twitter ameweza kuchapisha chapisho ambalo ameambatanisha pamoja na picha zikiwaonesha wote watatu, yani Nay wa Mitego, Kala Jeremiah pamoja na Roma Mkatoliki mwenyewe. Lakini picha ya pili inamuonyesha Roma mwenyewe akiwa peke yake, huku picha ya Nay wa Mitego pamoja na Kala Jeremiah zikiwa zimetiwa vivuli. Hii ni ishara kwamba kumekuwa na tetesi ambazo zimekuwa zimezuka katika mitandao ya kijamii kwamba Nay wa Mitego pamoja na Kala Jeremiah wameshahamia tayari katika Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Nataka nikusomee kile ambacho ameandika Roma Mkatoliki kupitia mtandao wa Twitter. Na nukuu, hili limenumiza sana, hili limenumiza sana, awamu hii limenumiza sana, Mungu wangu nisaidie. Hayo ni maneno mazito kweli kweli ambayo Roma Mkatoliki ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter akisema kwa awamu hii limemuumiza sana kwa sababu washikaji zake au marafiki zake ambao walikuwa wanaonekana kwamba wapo pamoja naye wameshahamia katika Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Kulikuwa na tetesi siku ya juzi kwamba Nay wa Mitego amepewa shilingi milioni 100 mpaka kuhamia chama cha CCM kutokana na vyanzo mbalimbali vya mitandao ya kijamii akiwemo Mange Kimambi aliweza kuvujisha taarifa hizo. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza namuona hapa anaitwa Waikati anasema kwenye nchi za Kiafrika kuendelea kuwa na msimamo tofauti na utawala unatakiwa usiwe na tamaa. Lakini Dula the King anasema hivi ni kweli, anauliza hapa. Lakini Mzungu Pori anasema du, ni kweli au unataka kutoa ngoma? Lakini Dr. Wamanesi anasema habari ni ya kweli au, anauliza naye. Lakini Gift Sana anasema moja ni njaa na msimamo havikai nyumba moja. Lakini namba 2 anasema maskini hana kiapo. Lakini namba 3 anasema kila mtu ana bei yake ambayo huwa ni mgumu kukataa, watu wakifika anakuwa basi ameshiwa. Lakini namba 4 anasema ni ngumu kuwatetea watu ambao wao hawawezi kujitetea, wapo kama wafu. Lakini namba 5, ukombozi ni wito. Mwisho kabisa akamalizia kwa kusema sijui Nay kimempata kipi. Lakini Kiduku anasema alafu anakanusha Nay wa Mitego anafikiri Watanzania ni wajinga. Huyu akafika bei ya shilingi milioni 100 zimempeleka CCM na nyimbo akawatungia muda wowote, ukifika muda atautambulisha wimbo wa CCM. Lakini comment ya mwisho upendeleo kutoka kwa Geoffrey Mtindo anasema sio sababu ya kumpa lawama Nay wa Mitego, maana kapambana sana Nay wa Mitego, kachukua pesa za wajinga ili afanye mambo muhimu ya familia yake. Na washauri watu wote wenye majina, mkipewa ofa chukueni, mpe taarifa mwenyekiti Tundu Antipas Lissu kuwa mnakula kodi zenu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter katika chapisho rasmi ambalo Roma Mkatoliki aliweza kuchapisha akisema awamu hii limeniuma sana, amesikitishwa sana marafiki zake au wana hip hop wenzio ambao walikuwa katika chama cha Chadema mara baada ya kuhamia katika chama cha CCM. Jina langu ni D wa KOA TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section. Tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye, kwa heri, chao.